Lakini pia kuna tukio lingine ambalo lenyewe lilitokea tarehe 8 mwezi wa 5. Kuna raia kama wanne hivi tuliwakamata pale maeneo ya Kasulu, maeneo ya Kwashayo, wakiwa wanamiliki kinyume cha utaratibu silaha aina AK47 ambayo yenye namba TX 8710 1996. Watuhumiwa hao wako wanne, mmoja amefahamika kwa jina la Yoramu Hamisi, mwingine amefahamika kwa jina la Abel, mwingine ni mama mtu mzima amefahamika kwa jina la Haresi Yoranm. Huyu mama ana miaka 63, na mwingine ni msichana ambaye amefahamika kwa jina la Asha Hamisi. Huyu Haresi Yoranm ambayo ni mama wa mtuhumiwa mmoja ambao bado tunamtafuta. Nitoe rai popote pale ambapo ndugu zake watakuwa wanasikia au wananchi wale ambao watakuwa wanamfahamu. Huyu ni jambazi sugu na tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu, na ndio inasemekana alikuwa ameleta huyo silaha na akawa ameficha kwenye nyumba ya kwao hapo anapoishi. Ili hali mama yake naye alifahamu hilo tukio, lakini hakuchukua tahadhari zozote za kutoa taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nitoe rai kwa huyu jambazi sugu ambaye anaitwa Ali Hamis almaarufu Pima, ajisalimishe popote katika kituo cha polisi popote ndani ya Jamhuri ya Muungano. Ajisalimishe, ajisalimishe, kwa sababu asipojisalimisha tuna uhakika lazima tutampata kwa mashirikiano na wananchi wa maeneo mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano. Ni hii hapa ambayo ilikuwa na jumla ya risasi 49. Magazine moja ilikuwa na risasi 19, lakini magazine nyingine ikiwa na risasi 30. Ambako pia tumemkamata huyu mama ambaye anaitwa Haresi Yoranm, ambaye mtoto wake bado tunamtafuta, ambaye ni jambazi sugu almaarufu anaitwa Pima. Walikaa na hizi silaha ndani ya nyumba yao, ili hali wakijua kwamba kijana wao amepeleka silaha ndani ya hiyo nyumba, na wakutoa taarifa mpaka tukatumia intelijensia yetu kupata hii silaha. Hili begi hili ndio la huyo mtoto wake ambaye naye ilikuwa limekutwa ndani ya nyumba likiwa na vifaa mbalimbali vya kufanyia uhalifu. Huyo ambaye anaitwa Ali Hamisi maarufu kama Pima.